Mchango wanaokatwa unakwenda wapi kama uende NSSF?
Na wanadai kuanzia 2013 Julai.
Nyie kesi yenu ya mwaka 2016.
Ndio.
Kweli kuna vitu vingine ndo mabosi wanajua, hata sababu kabla yangu mimi alikuwepo mhasibu mwingine. Na mimi I'm just an accountant.
Wewe umeanza lini kazi hapa?
2009.
Ah, najua.
2009, zamani sana, miaka 11 iliyopita. Wewe si mhasibu? Ukimkata mfanyakazi mchango wake wa NSSF, hela unaipeleka wapi?
Huwa mimi natayarisha tu, huwa mimi sifanyi mambo yote bosi.
Anayefanya mambo hayo ni nani?
Ni bosi.
Yaani bosi yeye ni mmiliki na wewe ndo mhasibu mkuu? Eh? Kwa sababu tunataka tupate taarifa pa, haiwezekani nchi wafanyakazi wakawa wanakatwa mishahara, alafu ninyi mnachukua fedha mchango wa mfanyakazi ampeleki hifadhi ya jamii, huyu mtu anabaki anahangaika na hiyo hela hatujui mnaifanyia nini. Na hiyo hela kwa sababu mnakiuka pia na sheria. Sheria inaelekeza vizuri kabisa, kifungu cha kanuni ya adhabu inasema kifungu namba 258, uwizi unatafsiriwaje? Hii ni kama uwizi tu, kuchukua fedha ambayo ni ya mtu mwingine kuibadilisha matumizi. Na hata nikikwambia kwamba mnaitakasa, mnaitakatisha, inaingia katika mazingira hayo hayo. Ni kama kutakatisha fedha tu, kwa sababu mnachukua fedha ya mfanyakazi alafu haiendi katika mfuko wa hifadhi ya jamii, inatumika kwa matumizi mengine, na hauna maelezo ya kutosha kwa nini hamfanyi hivyo. Sasa mimi pamoja na hayo mengine yote, lazima wewe na bosi wako atakayekuja huko mwende mkatoe maelezo. Mwende mkatoe maelezo, na utaondoka na watu wa polisi hapa tupate taarifa zenu, kwa sababu haiwezekani tukaendelea kuvumilia jambo hili tena. Msangi ambaye tunamhitaji hasa huyu ni mpaka tunahitaji hasa bosi wake yule Deepak. Akishatoka huko anapotoka sasa mtakutana na polisi kwa ajili ya yeye ndo atakuja kumpata yeye. Bila kwenda na wewe bosi kumpata yule Deepak.
Maelekezo ambayo tayari tumeanza kuyaona matunda yake kwa baadhi ya waajiri ambao walikuwa hawaji, sasa wanakuja waeleze watamalizaje madeni waliokuwa nayo. Sasa Mheshimiwa Waziri, pamoja na maelekezo yake yale, bado kuna waajiri wengine ambao hawatekelezi wajibu wao wa kisheria wa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao katika mfuko. Ni jambo linalosikitisha kwa sababu huwezi kumthamini mtu wakati anakufanyia kazi, lakini usitambue kazi yake wakati amemaliza kazi yake na anastahili kulipwa. Na kama nilivyosema awali, kuleta michango sio hiari, ni swala ambalo kila mwajiri anatakiwa aliwasilishe au alitekeleze kama sheria inavyotaka.
Leo tumeanza rasmi sasa kwa timu zetu kupita maeneo tofauti tofauti, itakuwa ni nchi nzima kwa wale waajiri wote ambao wamekata michango ya wafanyakazi katika mishahara lakini hawajawasilisha. Sababu nasema tena, narudia bila kupepesa macho kwamba huu ni uwizi kama uwizi mwingine wowote tu, kuchukua fedha ya mtu kuifanyia matumizi mengine, lakini pia inadondokea katika swala la utakatishaji wa fedha, kwa sababu unachukua fedha ya mtu unaifanyia kazi nyingine tofauti na ile lengo ambalo lilikusudiwa. Sasa hapo wenzetu wataalamu wa sheria wanatuelekeza vizuri, lakini maelekezo yangu ni kwamba lazima mkae muone namna ambavyo sasa tutaanza kuchukua hatua tofauti kwa wale waajiri wote, sababu tulishawapa muda wa kutosha wa wiki mbili. Wale waliozingatia maelekezo ya serikali wamezingatia, wale ambao hawajazingatia sasa kuanzia leo basi wajue ambacho kinawakuta, asije akamlaumu mtu, kwa sababu tulitoa muda wa kutosha wa wao kuweza kucomply, hawajafanya hivyo. La pili, imekuwepo tabia ya baadhi ya waajiri ambao wanadanganya katika malipo ya mishahara ya wafanyakazi. Kiasi cha fedha cha mshahara ambacho kinaonekana kwenye payroll Na katika mifumo rasmi ya kiserikali ni tofauti na mshahara wa mtu ambao ndio mshahara wake halisi, nyingine inaonekana kwenye makaratasi, mwingine anakwenda kupewa dirishani. Na mbaya zaidi, baadhi ya wafanyakazi kwa kutokujua kwamba hilo linamuathiri yeye mwenyewe, na wamekuwa wako tayari kukubali katika kuyafanya hayo. Leo tulikuwa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepita maeneo mawili katika mkoa wa Dar es Salaam. Eneo la kwanza ni kwenye kampuni ya mwajiri anayefahamika kwa DB Shapria ambaye amekuwa na usugu wa kuwasilisha michango ya wafanyakazi na fedha zinakatwa, lakini hatujui zinakwenda wapi. Kwa tumekwenda kufanya ukaguzi na tunaye mfanyakazi wake hapa sehemu ya timu ya kampuni hapo ambaye atakwenda kutoa maelezo, lakini vile vile nimeelekeza kwamba mhusika mkuu mmiliki wa hii kampuni afike kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo baada ya kutoka mahakamani kwenye kesi nyingine, afike kituo cha polisi kutoa maelezo ya kwa nini tuendelee kumchukulia hatua kwa kadri ambavyo anaendelea kufanya kwa kukata fedha na kutokuwasilisha mchango wa wafanyakazi. Lakini pia tumekwenda kwenye kampuni nyingine ya pili ambayo inaitwa ni Qrent, ipo Kijitonyama, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Kampuni hii inaanza kazi kesho, lakini tumetoa maelekezo kwa sababu ya mkurugenzi mkuu yupo nje ya Dar es Salaam, namwambia kesho saa 3 akaripoti mwenyewe na vielelezo vyote ambavyo alisema kwamba kavileta huko makao makuu, aende kwa meneja wa mkoa wa Kinondoni akatoe maelezo yake, na meneja kama maelezo hayatajitosheleza vizuri, tafadhali mchukue hatua za kisheria ili tuhakikishe kwamba haya madeni yote ya wafanyakazi yanalipwa kwa wakati. Sasa hawa ni watu watatu tu ambao tumewafikia leo, lakini zoezi hili linaendelea mikoani kote.